Waswahili na kuiteni huku Rita Norbert aka Kidodi amezua jambo huko mitandaoni baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Sasa amerudi tena jamani, ameanzisha chokochoko kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano yake na Diamond Platnumz, lakini watu wakitafsiri kwamba ni kama kumchokoa chokoa Zuchu. Maswali yamekuwa ni mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya leo kuomba kuulizwa swali lolote alafu atajibu. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, watu wameuliza maswali jamani, ikiwemo mahusiano yake yeye na Diamond, nini ambacho Diamond alichompendea, lakini pia vile vile kuhusiana na Zuchu. Na kubwa zaidi ni kwamba tuna habari kwamba Zuchu ni mjamzito kwa sasa, na hilo swala ameulizwa pia. Unataka kujua amejibu nini katika maswali mengi hayo aliyoulizwa na wadau? Maswali ya waja yamekuwaje na yeye amejibuje? Katika posti yake ya kwanza ya Insta story aliposti video yake akaandika ask me a question. Watu wakaanza kumuuliza maswali mbalimbali, na swali la kwanza ambalo watu wamemuuliza ilikuwa ni hii kwamba una miaka mingapi? Akasema turning 26, maana yake anafikisha miaka 26 kwa saa hii, na maisha bado ni mdogo huyu. Na pia vile vile kuna swali lingine akaulizwa kwamba what is your favorite food, maana yake chakula chako pendwa ni nini? Akasema wali maharage au chips yai. Wali maharage au chips yai. Na swali lingine ni hili kwamba mbona umetulia sana Rita, hope you are okay baby girl. Akasema niko sawa kabisa, najifunza kula na kipofu. Aha. Lingine limekuwa hivi kwamba mahari bei gani? Akajibu hivi, imeshalipwa pole. Yaani kwamba mahari yake ishalipwa huko jamani, sio tusiojua. Swali lingine anasema which is your favorite place and club here in Tanzania? Akasema sijawahi kwenda club na sipendi, always home au beach, kwamba sehemu pekee ambayo anapenda kubakia ni nyumbani au beach. Na mkoa gani unatokea? Akajibu pale ni Kilimanjaro. Tunafahamu last time alikwenda Kilimanjaro wakati Diamond yuko Ngorongoro pale na nini. Swali lingine ni hivi, una mdogo wako wa kike? Yes. Her name Deborah, yani anaitwa Deborah huyo mdogo wake wa kike na nini. Sasa swali lingine hapa watu wakauliza ni kwamba what is your favorite singer, yani mwimbaji unayempenda, akamtaja pale Kitale. Yani hili swali limenishangaza kwa kweli, nikajua labda Diamond na nini. Swali lingine ni hivi, your tribe, yani maana yake kabila, baba ni Mnyakyusa na mama ni Mkenya. Hawa tuna ugomvi nao lakini wa Kenya, mama yako huyo. Swali lingine sema your dream car, what is your dream car? Akajibu pale ni Jeep, yani Jeep ndo dream car yake na nini. So ana wish siku moja anunue au apate Jeep. Sasa swali lingine anasema umewahi kutoa zawadi gani kwa your fans, followers kama shukurani? Akasema kwani natakiwa kuwapa zawadi? Swali lingine ni kwamba where do you stay? Akajibu pale Mbezi Beach kwa Zena kule ambapo ilipo Wasafi headquarter, yani ofisi za Wasafi na nini. So swali lingine ni kwamba kwa nini Diamond anakupenda sana? Akasema sababu mpole ila nina hasira sana. Hizo ndio sababu ambazo amezitaja za kupendwa na Diamond. Swali lingine anasema hivi, mwili wako ni wa gym au natural? Akasema hivi, kwenye sekta gani? Tumbo ni gym ila vingine ni natural. Swali lingine anasema we love you, are you pregnant? Yani manake una mimba. Akasema baby wangu anataka kuijaza dunia. Baby wake gani huyo ambaye anataka kuijaza dunia na nini? So maswali yamekuwa ni mengi sana kwa huyu bibie, lakini kuna maswali mengine muhimu zaidi yaliyoulizwa kuhusiana na Diamond na Zuchu. Haya hapa. Ushawahi kushare mwanaume with someone? Akasema ndio, raha sio poa. Yani manake Rita kushare mwanaume anaona ni raha sio poa, yani manake ni raha na nini, tunafahamu kwamba anashare mwanaume na nani. Na swali lingine ni hili hapa, watu kamuuliza kwamba una mimba ya Mondi? Akaweka alama kama yani kiimoji fulani kama cha kujiuliza hivi fulani, akasema hata sijui, inamaanisha Rita ni mjamzito na yeye kama ilivyokuwa kwa King'ang'a na nini. Manake inasemekana kwamba King'ang'a ama Zuhura Zuchu sasa hivi ni mjamzito. Na yeye pia baada ya kuulizwa hivyo akasema sijui, hajajibu kwa moja kwa moja, je, ni mjamzito? Maswali ni mengi jamani kuhusiana na hizi Insta story ambazo ameweza kuomba kuulizwa maswali, na watu wameuliza maswali mengi kweli kweli kuhusiana na maisha yake halisi na mapenzi yake na Diamond. Uzuri bwana Kidodi Mswahili huyu, yeye huwa hafichi, ni mtu wa kufunguka. Amefunguka kweli kweli hapo bila woga, kazungumza mahusiano yake na Diamond Platnumz, kitu gani ambacho Diamond anampendea, lakini pia vile vile kazungumza moja kwa moja kwamba yeye ameshashare bwana, na tunafahamu kwamba anashare bwana na nani.
Diamond Platnumz ambaye ndio bwana wake ambaye anashare na Zuchu, na inavyoonekana ni kwamba mpaka leo hii bado ana mahusiano ya chini kwa chini na Diamond Platnumz. Ni hayo tu jamani, nimekuleteeni hapa Waswahili wenzangu. Ninaombeni comments zenu hapo chini kuhusiana na hili jambo. Rita ni sahihi, Rita kujibu hadharani bila kujali kwamba mwenzake ndio yuko katika mahusiano na kuleta chokochoko hizi, ni sahihi kweli kuandika live kabisa kwamba ameshashare bwana, lakini pia vile vile amesema kwamba Diamond amempendea nini, like kwamba wako kwenye mahusiano bado na nini. So ni sahihi ye kuendelea kuleta chokochoko kwa Zuhura ambaye tayari ameshajinasibu kwamba yeye ndiyo mchumba halisi wa Diamond Platnumz. So rungu ni lako hapo Mswahili mwenzangu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Mswahilina, bye bye.